Wamekusomesheni kwa tabu na dhiki kubwa. Matokeo mlioyapata, itazameni thamani ya wazazi mbele yenu. Hili ndio nasaha yangu kwenu. Lakini la mwisho kwenu, tulikuwa tunalumbana tukiwa tunapita kwenye vyuo vya ualimu kuulizana msomi ni nani? Msomi, wakawa wanalumbana sana educational philosophers, wana falsafa wa kielimu. Lakini mtaalamu mmoja wa elimu anaitwa Bloom akatutanzulia kitandawili hiki kwa kutueleza sifa za msomi ni nani. Akatengeneza theory inaitwa Bloom's Taxonomy of Educational Objective. Walimu wote wanamtambua vizuri sana Bloom. Akatuambia ili umtambue msomi ni nani, umtazame kwenye mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, kwa mujibu wa Bloom, anasema tumtazame mtu kwenye cognitive domain, nyanja yake ya maarifa ikoje. Na tukifika hapa ndio tutakuwa na haja ya kuangalia cheti chako cha form 4 kimepata A ngapi, una division gani. Kwa hiyo wengi hapa mna division 1, mna division 2. Yawezekana mkaondoka hapa mkasema sie tayari wasomi, lakini kwa mujibu wa Bloom bado hamjatimia usomi nyie. Tunatakiwa tukutazameni kwenye nyanja nyingine, tukutazameni kwenye psychomotor domain. Nyanja yenu ya ujuzi ikoje? Mna uwezo wa kiasi gani wa kutafsiri A zilizomo ndani ya vyeti vyenu kuzileta katika matendo ya kawaida?
Ase shule zetu zote nne ziendelee kufata sheria, kanuni, taratibu za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia katika Wizara ya Elimu, TAMISEMI na sekta zote. Niendelee kuambia walimu wangu na watumishi wote wa Al-Hikma Primary, siku zote tunahitaji shule bora yenye nidhamu bora, tabia njema zilizo bora, maadili mema, ufaulu wa kiwango cha juu kabisa, bila ya kufanya ghushi, uongo wala udanganyifu. Kwa sababu katika Uislamu ni haramu mtu kufanya janja janja katika mitihani au katika kila jambo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man ghashana falaysa minna, atakayefanya ghushi, udanganyifu kwenye jambo lolote lile, huyo hayuko pamoja nasi. Mtume Muhammad amemkana, amemkataa yoyote ambaye maisha yake ni kughushi, udanganyifu katika maisha yake. Kwa hiyo walimu wetu, hakuna kisichowezekana chini ya jua. Man ijtahada wajada, atakayejitahidi atafanikiwa. Wa man zaraa hasada, na atakaye lima atavuna. Na jitihada lazima ziwepo. Na taasisi Al-Hikma Foundation ni taasisi ya kidini inayoongozwa na wanawazuoni wa Kiislamu kuanzia Sharif Abdul Qadir kama rais na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini mpaka wasaidizi wake wote. Kwa hiyo walimu wangu, endeleeni kupiga kazi, endeleeni kufundisha kwa dhati. Tusitegemee kufanya chochote ambacho ni kinyume na sheria ya dini na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.